Ndiyo. Unatutizama kutoka katika studio zetu hapa Nairobi, na ndani ya studio ni mimi mchungaji Faustine Munishi, na sasa hivi ninakuletea
Na huzuni rohoni mimi siimbi nalia, namlilia Malebo amekataa kuokoka. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya Malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Yeni wangu rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utotoni tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Tangu zamani huwa akinitafuta aninunulie changa, bangi, sigara na bia. Nikimwambia Malebo ninunulie chakula, matusi tanitukana, melalia masikio. Menitusi Malebo, uongo kuninenea. Mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mtumwa wa dhambi, anataka ukombozi. Akatakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Mkumbuke mrefu alivyokuwa mbaya, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshambadilisha, sio mrefu wa kale. Sasa anaihubiri injili yake Mwokozi. Hawajua vizuri pili na tatu pamoja, walivyokuwa wakali watoto wa mtaani, sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. Meshanawa mikono, damu yako sidaiwi. Yesu anayekupenda njoo kwake anakuita. Unanijua vizuri, sina haja kueleza. Yesu linibadilisha, nawe takubadilisha. Anakuita ulivyo uje akubadilishe, acha kutia mashaka, najua kazi yake. Kazi yako kuamini, kutubu makosa yako, ya Yesu ni kusamehe na kukuosha kabisa. Hima njoo kwa haraka, wacha kusita Malebo, ona ulivyochaka, meno sita wametoa, wale ulo wadanganya ukawaibia mapesa, wengine wameshapa watakung'oa mengine. Sio wote wapole kama unavyoniona, pesa ulizonirusha mimi menyamaza kimya. Sasa wale wazaire ulowaibia madola, mesema wakikuona macho yako tayang'oa.
Unapoishi Malebo, jijini Dar es Salaam, Keko ya Magurumbasi, pale mjini Arusha uko ungali Mitedi, na jiji la Nairobi watakupata Majengo. Kote nimezunguka sija kuona kabisa, wazazi wanisumbua hawakuoni nyumbani. Mkeo yule watano anakutaka nyumbani, wale ulo wafukuza wote pia wamerudi. Nakuita Malebo uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma atakusamehe kabisa. Jina lako la Malebo litaandikwa mbinguni, takuwa kiumbe kipya, ya kale yote tapita. Maneno ya Mwokozi kwa wanafunzi, waombe watakalo nao watapewa. Ahadi yake Yesu haibadiliki, yeye ni yule jana, leo na milele. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba yangu. Kitabu cha Samueli sura ya kwanza, wa kwanza msitari kuendelea, utamuona Hana alivyoomba maombi ya imani naye akapewa. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba yangu. Alimwambia Mungu, nipe mtoto, tena sio wa kike ni wa kiume. Nikimpata huyo nitakutolea, utumikie wewe maisha yake yote. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba yangu. Unahitaji nini kwa Mungu Baba? Sema ni kitu gani cha aina gani? Ni gari ya Toyota ama ni Benzi? Sema ukipata tafanyia nini? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba yangu.
Yo, what up guys? You're chilling out with DJ Allonzo, not that the dial.
Hana aliondoka akifurahi, aliamini Mungu amemsikia. Kakutana kimwili na mume wake, akapata mtoto ndiye Samueli. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtapewa na Baba yangu. Umemuomba Mungu amesikia, acha kuhuzunika ufurahie, uchukue hatua ni ya imani, kuyaendea yale uliyoomba. Kaeni ndani yangu Jua kama ndivyo yalivyo, mpaka Roho aliponionyesha. Shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani. Watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana ule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa Shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio tishio. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Kutoa pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Hata kanisa wao ndo walojenga, wanadhamini mikutano ya nje. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Fungu la kumi kutoa sio shida, lakini wameoa mabibi wengi. Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi. Gari la kanisa wao ndo linunua, na pia vyombo kupazia sauti. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na wahubiri nao sio kidogo, ni washirika kumbe ni wake zao. Wamewakuta watu wamesimama, wanawaangusha wawaibie. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Ukiwaambia wewe umeokoka, wasema hiyo siyo imani yao. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Giza na nuru zina shirika gani? Toeni giza katikati ya nuru, tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli. Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni. Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli. Ewe shetani, pepo uliye mchafu, na kuamuru kwa jina lake Yesu, toka ndani ya kanisa lake Mungu, uende kuzimu kachomwe moto. Tumegundua ila na njama zako, kukuabudu wewe ni kama nani? Tunaye Mungu Baba yetu Yehova, sifa utukufu ni wake milele.
Ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Kwa mambo ya chakula usitie shaka, Yesu aliwalisha 4,000. Katumia kichache ulicho nacho, atakibariki atakuwa vingi. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Uzima wa kimwili na afya yako, Yesu ni daktari kupita wote. Liponya watu wengi wenye magonjwa, sitoshe lifufua hata Lazaro. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Upande wa elimu Yesu ni mwenyewe, shahada zake zote lizaliwa nazo. Wasomi siku zake walibabaika, hekima ya Mwokozi liwatoa jasho. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Nishati ya kisasa sikutetemeshe, Yesu alitembea juu ya maji. Teknolojia yake iko mbele, miaka 6,000 inayokuja. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Upande wa matisho Yesu ni njemba, liwatimua wezi kwenye hekalu. Upande wa mavazi wala usiseme, walipigia kura mavazi yake. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate vyote. Wayahudi walidhani watafaulu kumuua Yesu, waliweka jiwe kaburini ili Yesu siweze toka. Ajabu ni kwamba jiwe liliondoka. Sitoshe ni kwamba Yesu alifufuka. Imbia Yesu. Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake.
Walidhani watafaulu kwa madawa yao, injili yake Mwokozi wameitupilia mbali. Ajabu ni kwamba ukimwi ni tishio, hata sasa ni bado dawa wajagundua. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Wasiasa walidhani watafaulu navyo vyama vingi, injili yake Mwokozi wameitupilia mbali. Ajabu ni kwamba vyama vya wanadamu, wanadamu siku zote wana matatizo yao. Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Malebo alidhani atafaulu kwa kuinywa pombe, injili yake Mwokozi alitupilia mbali. Ajabu ni kwamba meno wamemng'oa, sitoshe ni kwamba anatafutwa na polisi. Mbia Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Kasheshe alidhani atafaulu na sanamu ya ng'ombe, injili yake Mwokozi alitupilia mbali. Ajabu ni kwamba sanamu ni mchanga, mchanga tangu lini ukageuka ukawa Mungu? Imbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Katika alidhani atafaulu na nabii wake, alianza kumwabudu akidhani ya Mungu. Ajabu ni kwamba nabii marehemu, mifupa na vuvu vyote viko kaburini. Mbia Yesu, Yesu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, duniani kote hata mbinguni, hakuna mwingine badala yake. Hii dunia yetu maovu mengi yamejazana, yatendeka kote usiku wote hata mchana. Watoto wamo ndani, wazee wote pia vijana, yote maendeleo, sayansi, teknoloji, vyombo vya habari vimechangia kuyatangaza, kwa manyimbo pia na mafilamu ya kushangaza.
Yo, what up guys? You're chilling out DJ Allonzo, not that the dial.
Tena magazeti yanaandika maozaoza, mwenzenu tunafyagia na nyinyi mnachafua. Wahariri wote wa magazeti, televisheni, toeni nafasi ya kuhubiri neno la Mungu.
Nani kawaloga kuwadanganya jamii yote, iwe ya wanasiasa ikose neno la Mungu. Nawaombea waandishi wa habari wamuamini Mwokozi, awaokoe wote, wabadilike, waitumie taaluma yao kuihubiri Injili dunia yote, kweli ibadilike. Bwana wetu Yesu likuwa saa aliposema, waandishi ninyi ni wanafiki wa kimawazo, mwapenda kuviona vibanzi macho ya wenzi wenu, boriti la macho yenu hamtaki kulitoa. Litoeni kwanza boriti ndani ya macho yenu, ndipo muvione vibanzi ndani ya macho yetu. Mwache kujifanya kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Yenu tunayajua, lakini tunamezea. Munapenda sana kuandika wanasiasa, ili muchotewe ile mishiko kitu kidogo, hasa kila mara ya uchaguzi kikaribia. Waandishi utawaona magari na tumbo kubwa. Nawaombea waandishi wa habari wamuamini Mwokozi, awaokoe wote, wabadilike, waitumie taaluma yao kuihubiri Injili dunia yote, kweli ibadilike. Nawaombea waandishi wa habari wamuamini badilike. Ni mashirika ya bima yako kila mahali, yanatuzia bima ajali ya maisha. Wanasema kuna moto tachoma nyumba yako, hawajui lini lipa watakulipa. Waongo hawa, sikubalie kuwakopesha ni pesa zako. Yesu ndiye bima tosha, mwamini uokoke, atakulinda na yote, ajali na majanga. Ndiyo bima ya maisha ya hapa duniani na uko mbinguni tena milele yote. Usiogope, atakulinda maisha yako, mwachie yeye.
Aliwadanganya majanga ya wengine, na wao wabaki bila, ili waje walipe. Tuko kwenye meli moja, pia bahari moja, meli ikizama na wao watazama. Wanahitaji Mwokozi Yesu awaokoe wawe salama. Ukiwa ni oe hae, hawana haja nawe, wanatafuta wazito watishie maisha, wanawatisha na moto, ajali na uwete, kumbe wanakopa kulipa, ndiyo matanga. Ahadi zao hawatimizie, nenda urudi, mwisho uchoke. Wana wa Israeli lipotoka Misri, hawakuwekewa bima ya moto na maisha. Walitumaini Mungu 40 miaka, viatu miguuni wala vikuisha. Mwamini Yesu ni bima tosha, yeye atayalinda maisha yako. Kiwa waoni wa kweli, tafute masikini na wawaweke bima tena bila malipo, ya kusomesha watoto na ile ya kiafya. Wanawahitaji lakini hawawaoni, wako bize na matajiri, ni biashara faida tupu. Mungu wangu, ninakutukuza wewe na kuabudu. Pokea si wewe pekee, mbinguni na duniani umeenea, unatawala. Nikipumua, Baba, uweza na nguvu zako na bubujika moyoni mwangu. Seme nini, ila ninakushukuru fadhili zako Baba yangu ni nyingi kwa uwepo wako na usikia karibu magonjwa yangu yanayeyuka. Ni moto, wewe ni moto Baba wa kuunguza shetani akikuona anatoroka. Najisikia wepesi mwilini mwangu, uzito wote umetoweka. Roho yangu na kuinulia wewe furaha yangu, machozi e Baba yangu, nashindwa kuvumilia, yanadondoka machoni, sina huzuni, sina huzuni, ni machozi ya furaha umeniponya, nina uzima zunguka dunia kila mahali, sikumpata wa kuniponya, nilipoteza hazina ya pesa zangu na msaada sikuupata. Sasa hivi nimekutukuza wewe, umeniponya bila mali. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Baba, ufananishwe na nani? Hakuna kote, ni wewe pekee, kimbilio, wakati wa matatizo, ngome imara ni msaada.
Si wangu umepambana, wametoka wakiniona, wasema kama si wewe wangenimeza. Wanaji upendo wako Baba umenizunguka kote kama bahari, sionekani mimi tena, si mimi tena ninayeishi mwilini, bali ni wewe ndani ya uhai wangu, nilio nao mwilini si mali yangu Baba, ni mali ya mwili wangu, na mwili wangu ni hekalu lako wewe, hauko mbali, uko nami. Huduma yangu ni wewe uliyenipa nikuimbie mpaka mbinguni. Napoita tayari wanisikia, unibariki na niongeze hekima na maarifa, nitunge nyimbo za kukusifu wewe pekee, Baba, mbinguni na duniani umeenea, umetawala. Ee Mungu wangu, ninakutukuza na kuabudu. Pokea sifa. Ni wewe pekee mbinguni na duniani, umeenea, unatawala. Nikipumua uweza na nguvu zako nabubujika moyoni mwangu. Nimetangaza makanisani hawakusikia wote, redioni imerudiwa na magazeti yote, wasanii wameigiza kukueleza yote. Hata Munishi ninaimba mnisikize nyote, wo ukimwi ni hatari umeenea kote, ulimwengu mashakani wanaogopa wote, matibabu ya ukimwi hawajagundua kote, elekea kaburini waloupata wote. Sina ya kusema nawaonya wote, ukimwi unaua watoto kwa wakubwa, na huwa matajiri na huwa masikini. Ukimwi si kwa wale na tujihadhari wote. Tunaweza kuzuia usienee kote, kifuata kwa makini nayosema yote. Nje ya ndoa mapenzi tuyakatae wote, biashara ya mapenzi tuilaani wote, matangazo ya kimapenzi tuyazuie kote, nye mashati kifua wazi, polisi shika wote, walopasua magauni nyuma waende jela wote, biashara ya haramu isitangazwe kokote. Sina ya kusema nawaonya wote, ukimwi unaua watoto kwa wakubwa, na huwa matajiri na huwa masikini. Ukimwi si kwa wale na tujihadhari wote. Wale wauzaji wa bangi mnawashika wote, kwa sababu hiyo bangi inatudhuru wote. Naouza miili yao pia washikwe wote, kidhania ni mchezo watatuua wote. Ukimwi sio wa wengine bali ni wetu sote. Masi kwake mjomba wako, rafiki zako wote, na wazee wa vijijini tusaidie wote. Elimu ya kuhusu mapenzi vijana wajue yote. Sina ya kusema nawaonya wote, ukimwi unaua watoto kwa wakubwa, na huwa matajiri na huwa masikini. Ukimwi si kwa wale na tujihadhari wote.
Msimamo wa kanisani, wacheni dhambi zote, ya uongo, uasherati, hata na wizi wote, ya ulevi, usengenyaji, hizo ni dhambi zote, na nyinginezo ziko nyingi, sikuzitaja zote. Na mahubiri ya kanisani, waache wizi sasa, au mwisho wa dunia wahukumiwe milele. Na mafundisho ya kisheria, waache wizi sasa, au sasa atakaposhikwa wataionja jela. Sina ya kusema, nawaonya wote, ukimwi unaua watoto kwa wakubwa, na huwa matajiri na huwa masikini. Ukimwi si kwa wale, na tujihadhari wote. Majukumu tuliyo nayo ya kwetu sisi sote, kanisani wanahusika hata wabunge wote, waandishi wa habari wanahusika wote. Tuachia wa kanisani, hatuwezi kazi yote. Si vizuri kulaumiana, tuombe Mungu wote. Alotushinda si wanadamu, Mungu aweza yote. Muamini Mwokozi Yesu, tutubu dhambi wote. Kaporudi tuchukue twende mbinguni wote. Sina ya kusema, nawaonya wote, ukimwi unaua watoto kwa wakubwa, naua matajiri, naua masikini. Ukimwi si kwa wale, na tujihadhari wote.
Chemuka, chemuka, cheza, cheza, namna hiyo, cheza, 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 hiyo, cheza, namna hiyo, twende.
Injili ya Yesu Mwokozi ni uwezo wa kimungu huleta wokovu kwa kila aminiye. Siasa ya wanasiasa ni uwezo wa wanadamu uletao maendeleo kwa kila jitahidi. Usijaribu kuchanganya vitu viwili tofauti. Injili ya Mwokozi Yesu na maneno ya wanadamu. Neno la Mungu ni tosha kulinda roho na mwili. Injili siasa pamoja kama mafuta na maji. Kijaribu kuvichanganya wala vichanganyikani. Siasa huwa ni maneno yalosemeka vizuri, yavutia kusikia, Yanashawishi akili, yamesemwa na wakale, yataendelea kusemwa. Siasa, Injili pamoja kama mafuta na maji. Kijaribu kuchanganya wala havichanganyikani. Injili uwezo wa Mungu Baba kusaidia mwanadamu. Siasa uwezo wa watu kujaribu kuendelea. Injili maneno ya Mungu, siasa maneno ya watu. Injili siasa pamoja kama mafuta na maji. Ukijaribu kuchanganya wala havichanganyikani. Injili imani kwa Mungu Baba, siasa imani kwa watu. Zote mbili ni imani za katiba tofauti, taziletaje pamoja bila ya katiba moja? Injili siasa pamoja kama mafuta na maji. Ukijaribu kuchanganya wala havichanganyikani. Injili siasa pamoja kama mafuta na maji. Ukijaribu kuchanganya wala havichanganyikani. Injili siasa pamoja kama mafuta na maji. Mungu Baba alimuumba Adamu, mwanadamu wa kwanza. Alimuumba udongo alitumia Adamu, kiumbe hai mwenye pumzi ya Mungu. Babu wake aliutumia tengeneza msaidizi wa Adamu, mwanamke jina lake Hawa, msaidie Adamu kwa mambo ya kijamii. Maumbile walitofautiana, kiuwezo walikuwa mbalimbali. Binadamu wote walikuwa nao makosa waliotenda yanathibitisha haya. Kazi ngumu Adamu aliziweza, zama nguvu na kutumia akili za maumbile Hawa naye aliziweza kutoa maziwa moto, waweza pikia chai.
Kuwaona wanawake kazi ngumu wanavyozipigania, wanavyodai eti hiyo haki yao, maziwa watoe wao, mitaro wachimbe wao. Sisi waume tutafanya kazi gani? Kama malori hata ndege mwaendesha, na hata sisi tunadai haki zetu, tutoe maziwa yetu tuyapikie ugali. Mwenyezi Mungu alipanga majukumu ya mwanaume na pia ya mwanamke. Mwanamke hawezi ya mwanaume na pia mwanaume hawezi ya mwanamke. Mlizo nazo kazi zenu zinatosha, mkiongeza mnajiumiza wenyewe. Mwenye sikio alisikie neno hili ambalo Roho wa Mungu waambia wanawake. Mlizo nazo kazi zenu zinatosha, mkiongeza mnajiumiza wenyewe. Mwenye sikio alisikie neno hili ambalo Roho wa Mungu waambia wanawake.
Yo, what up guys? You're chilling out with DJ Allonzo, not that the dial.
Ninatubu mbele za Mungu, mbele za wanadamu. Nimekosa mimi, naomba Mungu nisamehe. Mimi ni mwanadamu, nahitaji rehema zako. Baba unisikie, naomba unisamehe. Magazeti yale ninayosoma yanipotosha. Kila asubuhi mimi ni mlevi wa magazeti, jioni redioni, usiku wote televisheni, zote habari mbaya zimenifanya mbaya. Wasanii wote naomba mje msaidie, wachungaji pia ninahitaji ushauri wenu, mashehe, maimamu, viongozi wote wa dini, toeni tamko lenu, mwenzenu ninapotea. Naililia roho yangu, oh, mimi sitaki kwenda motoni, taka niende mbinguni ni kwa Baba yangu. Magazeti hata redio, internet, televisheni mbaya zinaharibu kweli imani yangu. We kijana, tega sikio, sisi tukueleze. Hii dunia yetu ni ya sayansi, teknoloji, uhuru wa kuuza pia uhuru wa kununua, uhuru wa kusema na ule wa kusikiza. Magazeti nayo yanayo haki ya kuandika, usisahau nawe unayo haki ya kutosoma. Wacha kuyasoma, usiogope, ni haki yako. Gazeti siyo ugali, kose ufe na njaa.
Soma Biblia, sikiza nyimbo za Kiinjili, soma na vitabu na magazeti yote ya dini. Wacha kujilisha uchafu pia na takataka. Yesu mekusamehe, usirudie makosa. Naililia roho yangu mimi, sitaki kwenda motoni, nataka niende mbinguni kwa Baba yangu. Magazeti hata redio, internet, televisheni mbaya zinaharibu kweli imani yangu. Naililia roho yangu kweli, sitaki kwenda motoni. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi zako, napenda injili yako. Asante Yesu, umeniokoa, umenisamehe dhambi, umeponya roho na mwili wangu, na kushukuru Yesu. Maisha yangu umebadilisha, niseme nini Bwana? Kama si wewe Mwokozi wangu, mimi ningekuwaje sasa? Umenilisha na umeninywesha, sifani zako Yesu. Umenivisha na umenioza na umenipa uzao. Umeibariki huduma yangu, umeipaka mafuta. Umekuwa nami nyakati zote, umenifariji moyo. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi yako, napenda injili yako. Adui zangu waliitafuta roho na nafsi yangu, waniangamize bila sababu, waliaibika wote. Si mimi tena ninayeishi, ni Yesu ndani yangu. Uhai wangu umefichwa mbali na Yesu Bwana wangu. Mnanitafuta mniangamize, mnajisumbua bure. Mmepanga jeshi kupambana nami, mtapambana na Yesu. Shetani mwenyewe yalimshinda, nyi mtayaweza wapi? Mfupa mgumu ulimshinda fisi, we utauweza wapi? Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, Vya damu na nyama, minapanga vya kiroho. Mwokozi Yesu ananilinda, yeye ni ngome yangu. Mapambano yangu sio na ninyi, napambana na shetani. Nimevishwa silaha zilizo kali za uwezo wa kimungu. Makombora yenu ya kizamani ni maneno ya uongo. Makombora yangu ni ya kisasa na kuamuru toka. Shetani. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi zako, napenda injili yako. Kumbuka jeshi lake Farao walizama kwenye maji, walifanya makosa kuyapita mapito yasiyokuwa yao. Waliona mapito wakadhani yao, kumbe ni ya wateule. Nifuate nyuma na maneno yako, mwisho utaangamia. Natoa nafasi ya dakika moja, silaha weka chini na mikono juu, kimbia haraka uje uzitubu dhambi. Mkatae shetani, mkubali Yesu, yeye ni mwenye huruma. Atakusamehe, atakuokoa kama alivyoniokoa. Yesu, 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 Yesu nakupenda. Napenda wokovu wako, napenda ulinzi wako, napenda mambo yako, napenda roho wako, napenda kazi zako, napenda injili yako. Ulimwengu wote mali ya Mungu, wala sio mali ya Amerika. Walimwengu wote muwe macho na ujanja wao wa Marekani. Lengo lao waitawale dunia, wachukue mali zote za dunia. Tena wanataka watu wa dunia waiabudu hiyo Amerika. Vita nayo machafuko ya dunia, kila mara Marekani yahusika. Kichunguza utaona ni mafuta, kama si mafuta ni almasi. Mifano hiyo iko mingi ya kutosha, ya Iraki, Kongo, Sierra Leone, kote Marekani hiyo yahusika, inadai inalinda masilahi. Ehe, dunia ya Mungu, oh, watu wote aha, ninawaonya msiabudu Amerika. Aha, tumuabudu oh, Muumba wetu, ehe, ni yeye pekee astahili kuabudiwa. Hawajali kama watu wanakufa, bora tu wasiwe ni wa Marekani. Wanaiuza AK-47 wabakiza ile ya 2000. Hawajali kutumia kila mtu, imradi akubali masharti. Ukisikia wakisema ni mbaya, jua ameyakataa masharti. Kumbuke yule Sadamu wa Huseni, msisahau na Mobutu Sese Seko, wote walijengwa na Wamarekani, kisha wakabomolewa baadaye. Nawaonya viongozi Afrika, Amerika sio wa kucheza nao.
Waona wajifanya marafiki, jua wameshaiona dhahabu. Ehe, dunia ya Mungu, oh, watu wote ninawaonya msia.
Je, hiki ni kizazi kipya au utumwa mpya? Twende. Hekima maarifa tulipewa na Mungu, wanadamu tuliumbwa mfano wake Mungu. Tumwabudu, tumsifu, tena tumtukuze. Tuachane na mabaya kisha tutende mema. Imekuwa sivyo ndivyo, imekuwa ni vingine. Tumekuwa ni watumwa eti maendeleo. Nyumbani hatuongei, macho kwenye runinga. Hadithi za zamani hatusimuliani. Ibada za nyumbani sasa hazifanyiki tena. Neno lake Muumba ni bidhaa adimu sana. Oh Yesu tusamehe. Oh Yesu tuokoe. Tuna kizazi kipya, kizazi cha runinga, tena kizazi chetu cha simu za rununu. Nishati ya kisasa ina madhara yake, faida zake nyingi ikitumika vizuri. Muulizeni Wanjala atawasimulia. Ujumbe kwenye simu ulileta kasheshe kwake. Simu iligongwa chini kapasuka vipande, kadiri ruka juu mita 10 hewani. Hatari kwenye ndoa sababu ya rununu. Uwazi kwenye ndoa ni siri kwenye simu mama. Oh mama nisamee. Oh Wanjala alilia. Tena kuna wengine simu zinawatesa, hawezi kuongea na bipu wengine. Simu siyo meno, kila mtu awe nayo, na hata hayo meno wengine vibogoe. Kwa nini uteseke uza upate pesa? Nunua Biblia, soma neno la Mungu. Piga simu mbinguni kwa njia ya maombi, tena bila malipo, eleza shida zako. Mwambie imekutesa sasa umeiuza, ilifanyika sanamu kaanza kuiabudu. Oh Baba nisamee. Oh Yesu tuokoe. Baba. Wengine simu zao zimewafanya waongo, wakiwa msalani wasema ni mezani, wakiwa kilabuni wasema kanisani, wakiwa Nairobi wasema ni Nakuru, wakiwa Danguroni wasema hospitali. Jehanamu ya kungoja ni sababu ya simu. Tubu, samewe, uachane na simu, itumie kwa kiasi usijeipata kansa. Madhara yake mengi hata kwa afya zetu. Nipeni ya zamani ile ya kamba ndefu mimi. Oh Yesu.
Yo, what up guys? You're chilling out with DJ Allonzo, not that the dial.
Achimbe kisima wewe mwenyewe, Yako peke yako, usiyashiriki nao wengine, ni hatari kubwa. Maji ya kisima cha watu wengi yameingiliwa na mdudu, ukiwa na kiu usiyaonje, utaambukizwa. Na kiu ya maji imeongezeka, watu wanayanywa kila wakati, yanauzwa kote barabarani, nani atapona? Kwa sababu maji yana mdudu, yanapatikana kirahisi, ukipita kote utayaona, wacha kuyachota. Ukiwa na njaa ya chakula huwa ni vigumu upatiwe, lakini sigara na hata pombe watakupatia. Wajua kwa nini? Kuna sababu. Pombe na sigara zinaua, wataka na wewe ufe na wao wanakupatia. Tena siku hizi na hayo maji yaliyoingiwa na mdudu utapewa bure bila kuomba, ili mfe wote. Yako kwenye chupa kubwa na ndogo, watu wazipenda zile ndogo, wanafikiria ziko salama, wamedanganyika. Wanazifunika ya nusu nusu, wamefanya hivyo makusudi ili waamshe kiu ya maji, usidanganyike. Ndugu, jihadhari na maji rahisi, kachimbe kisima we mwenyewe, ukiwa na kiu yanywe maji uliyoyachimba. Dawa ya mdudu hawajaipata, wanaitafuta kote kote. Umwamini Yesu akuokoe, amalize kiu. Ni kwa neema ya Mungu tumeokoka jamani, sio kwa matendo yetu, sijisifu, tumshukuru Muumba. Mamaye, wote tuwatenda dhambi, tulistahili hukumu. Yesu alitununua na bei yetu ni damu ya Bwana Yesu. Mamaye, na matendo yako ni mazuri mama yo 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 yo. Hiyo haitoshi, bado wahitaji neema ya Mwokozi upate msamaha. Neema ni ya bure, huwezi kununua. Iyo mtoto wa Munishi nalia, njoni munisikilize mama ye.
Chokoza bure tu. Iyo konda na dereva abiria, njoni munisaidie mama ye. Iyo mimi nimeokoka, sitaki kombi, mimi sikuzoea mama ye. Aha, ni mama mtu mzima, hata haya hana, anaacha nafasi yake, ananisogelea, niko mwisho wa dirisha, ananifuatilia, asema mimi ni mbebe, na yeye si mtoto, akosa adabu sana, sijui nifanyeje, akae kwenye kiti chake, kwenye nafasi yake, viti vina nafasi kubwa, guse guse, hata akinigusa gusa, ajue sisikii kitu. Iyo asante kwa dereva kondakta, kilio mumekisikia mama ye. Iyo abiria safiri wenzangu, mmemzomea vya kutosha mama ye. Iyo sasa amewacha uchokozi, miguu kaweka kwake mama ye. Iyo Bwana asifiwe, haleluya. Mungu atamsamehe bure tu. Aha, uje tubu dhambi zako, utasamehewa. Mwamini Mwokozi Yesu, utaokolewa. Fanyike kiumbe kipya, ya kale yatapita, utapewa uwezo mpya, tashinda vishawishi, isafiri kwenye basi, takuwa na heshima, tauacha uchokozi, tahubiri wengine, watu watakuheshimu, nawe ujiheshimu, ujenge jamii bora yenye maadili. Iyo mtoto Munishi nacheka, Mungu amenishindia bure tu. Ni kwa neema ya Mungu tumeokoka jamani, sio kwa matendo yetu, sijisifu, tumshukuru Muumba mamaye. Wote tuwatenda dhambi, tulistahili hukumu, Yesu alitununua na bei yetu ni damu ya Bwana Yesu mamaye. Na matendo yako ni mazuri mama yo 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 yo. Hiyo haitoshi, bado wahitaji neema ya Mwokozi upate msamaha. Neema ni ya bure, huwezi kununua, ni kwa kila mtu, masikini matajiri. Chunga matapeli, usiuziwe haki yako. Wahubiri waongo, mafuta wanauza na Wakulinde na shetani, wengine majangili na maombi wanauza, laana za ukoo na mababu wa zamani, wasema wakutoe, usikubali ni waongo. Pale Kalvari Bwana Yesu alimaliza, kwa kupigwa kwake wewe nami tu wazima. Yote hayo bure tunayapata kwa neema. Tumepatiwa uwezo, sinini wana wa Muumba, tukimuomba lolote atusikia na kisha kutupatia. Mamae, ishara na miujiza zitakufuata wewe, waganga wa kienyeji ilizi zao hazitakusaidia. Mamae, ingawa matendo yako ni mazuri mama yeyoyoyo, hiyo haitoshi, bado wahitaji neema ya Mwokozi upate msamaha. Neema ni ya bure, huwezi kununua, ni kwa kila mtu, masikini matajiri. Chunga matapeli, usiuziwe haki yako. Wahubiri waongo, mafuta wanauza, wanadai hirizi, wakulinde na shetani. Wengine majangili na maombi wanauza, laana za ukoo na mababu wa zamani.
Yesu Mwokozi, naja kwako, amulie ugomvi na jirani yangu. Mwenye lisema kinywa chako, nipende jirani ka nafsi yangu.
Yo, what up guys? You're chilling out to DJ Allonzo, not that the dial.
Jirani chokozi, choko choko, tafuta matata nyumba yangu. Mahindi yarage tachoroko, mfugo wake nakula mimea yangu. Umeme sitima kwangu bado, jirani umulika nyumba yangu. Msalani kisasa kwangu bado, kichaka jisaidia watoto wangu. Jirani ukiwasha taa zako, sitaki umulike nyumba yangu. Kuku wanaona giza bado, mwangaza poteza kuku wangu. Oh, jirani jirani oh, ha, jirani acha ubaya. Hey, jirani oh, jirani oh, ha, jirani acha fitina. Oh, jirani hey, jirani oh, ha, jirani acha kijicho.
We jirani wewe,
Redio ya picha kwangu bado, watoto chokoza watoto wangu. Kabati baridi pia bado, pia telefoni hakuna kwangu. Sauti redio weka kidogo, ya nini sumbue nyumba yangu. Harufu chakula weka kidogo, sibabaishe jamii yangu. Oh, jirani jirani oh, ha, jirani acha ubaya. Oh, jirani jirani oh, ha, jirani acha fitina. Oh, Kijicho jirani. Baba, mama, tega sikio, bado nasema penda jirani. Makosa samehe, ndiyo kidogo, bado nasema penda jirani. Wachana na wivu, pia mikogo, bado nasema penda jirani. Ongeza bidii tena kidogo, bado nasema penda jirani. Oh, majirani, majirani, ah, majirani sameaneni. Oh, majirani, majirani, oh, ah, majirani mupendaneni. Majirani, oh, majirani, oh, ah, majirani mupataneni. Oh, majirani, majirani, oh, ah, majirani sameaneni. Oh, majirani.
Yo, what up guys? You're chilling out with DJ Allonzo, not that the dial.